Karibu Tuzo Online.
Pale Mikumi na waona wanyama wako pale. Ukimwona mtu yoyote hapo mjini, huyo ni binadamu na raia kama mimi. Tuambie ligi kuu Tanzania bara nazidi kutimua vumbi. Mpaka sasa hivi nimebakiza michezo 10, 10, ile toto la Mudi nimebakiza michezo 11. Si ndio hivyo kaka? Lakini ubaya watoto wa Mudi kwamba angalia kwamba likishinda mpaka kwanza likitoa sare liko pale pale. Likishinda liko pale pale. Lipo kama mashine ya kusaga. NBC nazidi kutimua vumbi. Na nimekwambia 2024 25 hatutaki lawama mbele ya safari. Ubingwa tunaona tunatamba nao. Mimi ndio bingwa mtetezi.
Machi 8 kwa namna ambavyo Simba amecheza kiwango bora katika mchezo wa leo, lakini safu yake ya ushambuliaji ikizidi kuimarika. Dese Mukwala akifunga hat-trick yake leo ya kwanza, lakini pia akiwa anafika magoli 8. Ateba naye ana magoli 8. Safu ya mbele Elie Mpanzu akiasisti, lakini pia amefanikiwa naye kufunga katika michezo ya nyuma hiyo. Maanake sasa hivi wachezaji wao wameanza kuwaka sasa.
Kwanza inategemeana kacheza na nani. Ukija kwenye mchezo aliocheza shamba la Bwana Eli Mbuza maana na shoga yake Azam weke mfunga madishi hapa. Piem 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 sare. Tena leo amekwenda kukutana na shoga yake, yule ndo mdogo wake kabisa, jezi sawa. Huyu ana nyekundu, huyu ana nyeupe, huyu ana nyeupe, huyu ana nyekundu. Yaani usipoangalia vile vilogo vyao, yaani unaweza ukasema wote wale watoto wa Mudi.
Udhamini si tofauti.
Nimekwambia hivi, udhamini kutoka wapi? Mimi naangalia jezi, wote wana jezi nyekundu. Alafu mkoa wa Tanga, nyumba ya kwanza, pili, tatu mganga. Mkoa wa Tanga, yani Simba watupu. Kwa hiyo pale wamekwenda kukutana Asha na Ashura. Na ndio maana nimekwambia mchezo leo ulikuwa cha kubanga cha kubanga, kama TAKUKURU itafanya kazi kwenda kuwachunguza wagosi TAKUKURU wakaenda kwa kwa sababu mchezo leo unaonekana ulikaa kama kuna mtu katuma pesa kwenye Mpesa.
TAKUKURU? TAKUKURU leo tena.
Sasa watoto wa Mudi. Mechi ambayo inayojua mimi au timu inayojua mimi watoto wa Modi.
Kitu gani unatilia mashaka?
Coastal Union.
Yaani kitu gani ambacho kinakufanya? Uchebe alieleza kwa data kwamba akaona labda kipa sio kafanyaje fanyaje.
Mimi ukiangalia kwenye goli la tatu ambao amefunga huyo Mkwala sijui Mikwala sijui. Ukiangalia mtu anadaka mpira kama papai. Alafu mwisho wa siku ule mpira kadaka hivi akaukumbatia kama boga alafu kamtupia yule nani Mpanzu yule.
Kadakaje, hebu onyesha sasa. Wewe Mkwala.
Kwa hiyo ina maana kamgea, yani kamgea kama sadaka lawe. Unajua ule msemo wa Yanga anakuambia mbuzi kauza kafia kwa muuza supu. Ina maana ule mpira umekuja kwa golikipa kaudaka kama papai kampa Mkwala. Ile inaitwa sadaka lawe, asante Amina. Kwa hiyo tuambie mpira wao cha kubanga cha kubanga Coastal Union. Waambie tujamalizana na sisi. Sijui nielewana sijui. Waambieni kwenye mechi ya kwanza ambayo tumecheza pale pale Sheikh Abedi pale Arusha pale tumetoka 1-0, si ndio hivyo? Sasa kwenye mechi yani sema tunaye mechi hizi kwenye ligi nipo naye KMC pale, kwenye FA nipo naye KMC pale, ambayo uwanja ule nimeubariki unaitwa Jangwani 5 Square.
FA unaye yule. Mbili.
Tunawapitisha watu wengi kwenye firing squad pale. Kwa hiyo mwambieni Coastal na mpira wake cha kubanga cha kubanga. Akiendelea hivyo hivyo na michezo yake kuchukua pesa kwenye mpesa kwa watoto wa Modi, waambie atakwenda kushuka daraja kama watu wengine. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Modi, kwenye mechi ya mwisho tunakwenda kitakwimu sasa, kuelekea mechi ya tarehe 8. Kwenye mechi za mwisho mimi nimeshinda mechi ya kwanza dhidi ya Kopesha Mabeseni 5 kule na assist juu, sijui unaelewana. Nimekwenda nimemkunguta yule, nimempa kibajaji nani yule Pamba Jiji aka Mitumba yule. Nimempa kibajaji. Ina maana mechi mbili, assist 2, goli 8. Tunakwenda takwimu kwa watoto wa Modi kuelekea tarehe 8. Mechi ya kwanza walipocheza na wakopesha nani wale wafunga badishi Azam. Pia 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 sare 2-2. Wamekwenda kule wameshinda kigoli cha kubaja magoli yale cha kubanga cha kubanga yale. Ina maana katika mechi mbili wana goli 5. Sasa tunakwenda kunamo tarehe 8. Kuna mtu nimemuona jana kawaka, kipenzi cha wana Yanga, tulikuwa tunamsubiri kwa hamu. Tena naweza nikasema kaingia na nyota.
Nani huyo?
Mama yangu Likangalombo. Waambieni Likangalombo kashalipuka huko. Baba umeiona ile Yani yule jamaa nikimwangalia namuona ni Fernandes mtupu yani.
Unamfananisha kama na nani yule?
Yani ni Fernandes kwa sababu ukiangalia mtu anakwenda dakika 0 kashakamata mpira. Kuna timu inaingizaga mchezaji mpaka dakika 20 mpira uone unatafuta tochi, lakini Likangalombo kuingia dakika 0 kaugusa mpira. Alafu anapiga chenga kwanza, pili, tatu kafanywa faulo. Faulo amekwenda kucheza Master Ziki kazaa goli. Sijui nielewana sijui. Kwa ambieni kaingia na nyota ya mchezo mpaka anakwenda kuingia Yanga anaongoza goli moja. Ameingia na goli zake hizi mbili na assist 4 katoka nazo goli. Sijui nielewana sijui. Alafu kuna mtu ambaye tangia afike mimi namuitaga waziri wa upupu. Unamjua waziri wa upupu?
Nani huyo?
Mama yangu Shadrack Boka. Jana kiatu tayari kashaka yule anaitwa waziri wa upupu.
Anamwaga sana upupu.
Yaani yule jamaa akipigwa zile cross zile. Alafu labda ukafanya unajidaive ule mpira. Yaani unaweza ukashangaa unajiwasha mwili mzima. Kumbe mpira huo. Wale unasema
Na upupu hauwezi kuweka maji, lazima uweke majivu.
sasa tarehe 8 waambieni kama na pressure, waambieni waje wasije Benjamin Mkapa. Na naiomba bodi ya ligi hawa marefa ambao hawataki watoto wa Modi. Maana hapa wako wawili. Kuna ambayo Arajiga hamtaki wajuzi, sijaelewa kosa lake ni nini. Alafu na KAYOKO wanasema hawataki wote. Lakini niwaombe TFF, wao ndio wanaoongoza chama cha mpira miguu.
Miruzi mingi umpoteza mbwa. Kwa hiyo wazingatie sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungo nywi inasema, kifungo nywi inasema wao ndo wasimamiaji wa mpira, wao ndo wanaleta refa, wao ndo walipaji, walete huyo huyo Kanani aiza Arajiga, wamlete KAYOKO.
Mama yangu. Mama yangu. Utopolo unajua hadi ibara. Marefa ni hawa wawili jumla.
Ni wawili tu kaka, hamna kubadilika.
Hamna mwingine.
Nimekwambia tunataka tukapimane uwezo, nani kasajili magari, nani kasajili laini za simu pale, na mechi hii ndo kwenda kuamua nani bingwa wa nchi, nani msindikizaji.
Refa ni wawili tu, full stop.
Na ninaomba kitu kimoja, na naomba kitu kimoja, naomba kitu kimoja. Hawa marefari wawili wasibadilike. Hawa wawili, hawa wataki wasitake wanakuja.
Wawili.
Kama hataki kuingiza timu uwanjani inakuwa kama msimu kipindi kile. Mechi saa 11 akisema saa 1 tukasusa ile mechi, watu tukatimuka. Unaikumbuka ile mechi?
Naikumbuka baba.
Watoto wa Mudi aliogopa kila kichungulia anakula nane, kila kichungulia. Lakini ilivyoahirishwa tulivyokwenda siku ya pili yake bwana, kaa ngapi mtoto wa Mudi? Kama vidude pale. Kwa hiyo hata safari hii wakibadilisha refa mwingine hatuingizi timu na mida kama saa 10, saa 10 kama saa 11 tunaona.
Sasa si umesema unawachia TFF na bodi ya ligi?
Sasa na ndo maana
Sasa kwa nini na nyinyi wakibadilishwa muingize timu?
nani? Tunavyojua kwenye dabi hizi mbili ni hao wawili tu, hakuna mabadiliko.
Hiyo ni sheria.
Hiyo ni sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungo nywi, kifungo nywi.
Kifungo nakubali baba.
Alafu kwenye uwanja sasa, uwanja ule Benjamin Mkapa, unakumbukumbu juzi juzi mtoto muda ametoka kung'oa viti hapa. Sasa mnamo tarehe 8 vile viti sasa ameweka vipi hapa? Naomba TFF watoto wa Mudi ikiwezekana uwanja wa uhamishe Benjamin Mkapa tupeleke shamba la bibi. Kule kuna mizege mitupu kule. Kwa hiyo hawezi kung'oa viti kule kaka. Maana ningesema, maana mimi ndio mwenyeji wa ule mchezo, ndio hivyo. Kwa hiyo kama ikiwezekana ningesema tupeleke kule nani kule wapi kule KMC. Sema kule kuna majukwaa ambao wanaweza kabidua tukabidukia uwanjani. Naomba wale TFF ikiwezekana, naomba tupeleke shamba la bibi. Kule kuna mazege mazege kule kaka. Mauaji ya halaiki tunaokwenda kuyafanya tarehe 8 na mechi ya tarehe 8 inakwenda kuondoka na kocha watoto wa Mudi. Na muomba yule kocha watoto wa Mudi siku ya tarehe 8 anapotoka kwake, yana kusanye begi, aweke mswaki, abebe makoti.
Nani Fadlu Davids.
Yule tupo naye tarehe 8 hali Pasaka yule kaka, yule alinaye Pasaka kaka.
Master plan.
Tarehe 8 tarehe, unamkumbuka yule kocha alikuwa anamsifia sifia yule? Alikuwa anaitwa Robert, alikuwa na jina jepesi kama mgogo.
Robertinho.
Unamkumbuka? Baada ya kumkanda tano pale usiku ule akampatia kwenye kimbinyiko. Sasa na akashinda shinda katikati bado ya kukutana na sisi. Baada ya kumkanda tano, yule ambao akampatia huko kwenye kimbinyiko, hakumpa hela ndege. Sasa huyu
Bwana Utopolo kwa niaba ya muda pale, hebu angalia pale mbele. Mimi nataka uniambie Stephane Aziz Ki jana amewaka sana. Kwa hiyo pale tuma salamu kwa sababu baada ya kuoa amekuwa kwenye fomu. Ongea na Hamisa Mobetto alafu kuelekea tarehe 8 unamalizaje?
Yaani kwanza ndoo ya Aziz Ki inaendana na magoli ya jana. Baba, goli la kwanza lile goli lile inaitwa blockbuster one missile. Unajua blockbuster one missile ile? Ile ilotengwa ile wanakwambia yupo nyuma ya mpira ambao foul ulifanywa Likangalombo ile.
Yupo nyuma ya mpira.
Ipo nyuma ya, au tuseme nyuma ya mpira mweupe au nyuma ya nyeupe. Unaambia imepigwa blockbuster inaitwa Wrong Rangers. Unaambia golikipa yule nani yule? Yule wa Pamba, kila kichungulia unaona mkuki wa moto.
Yona Amos.
Ah, wewe kaiacha ile. Alafu angalia kile ile cross iliyotoka kwa Likangalombo ile. Kangalombo akaifinya ile ikaletwa kwa Max Nzengeli. Max Nzengeli alipoona na kabakaba kaona ile shida akapiga cross kamba. Ikamkuta master bwana harusi. Bwana kapiga kichwa kamshange mwanangu. Katagia anakotagia njiwa kule mwanangu. Kitu cha pili.
Kichwa
Kichwa kamshange vile vinaitwa kichwa. Yaani yule mwamba na kichwa kamshange ana blockbuster one missile au Long Rangers. Sasa ni salamu kuelekea tarehe ngapi?
tarehe 8 atafanya vitu gani?
Tarehe 8. Tarehe 8 na kwenda kubomoa benchi zima la watoto wa Mudi. Tarehe 8 ni mauaji atomic. Tarehe 8 maangamizi manyuklia na bwana, unajua pila kifurufumbi? Ndio unajua pila kifurufumbi?
Sijui.
Uyangasule pila uyangasule unajua wewe? Sasa njooni tarehe 8. Na nikwambia kwenye kikosi cha Yanga. Hiki kikosi cha Yanga hii ni kambi ya jeshi, na kambi ya jeshi peleta wanajeshi, usimlete Debora. Umeikamata hii kwanza? Umeikamata hii kwanza?
Hebu nipe hiyo.
Hii kambi ya Yanga hii ina wanajeshi ma MP wa kutosha.
Ni kambi ya wanajeshi.
Sijui. Kwa hiyo kwenye kambi sasa, kwenye kambi ya Yanga mnamo tarehe 8 kwenye kambi ya Yanga lete wanajeshi, usimlete Debora.
Na makapteni.
Sijui tunaelewana sijui. Na kingine tunaona wameshona sanda hapa.
Nimekuelewa baba.
Sasa ile sanda inamaanisha wamekufa nasubiri parapanda na parapanda tarehe 8. Sijui naelewana hii. Kwa hiyo ambieni tarehe 8 mauaji na kwenda kumdondoshea kifuru fumbi unachokwenda kumdondoshea mtoto wa Mudi. Na mgonga mtoto wa Mudi, natangaza kombe la Golden NF. Tena mpaka sasa hivi namzidi pointi 4 nikimgonga tarehe ngapi? Tarehe hiyo tarehe 8 namzidi pointi 7. Walai mtoto wa Mudi acha aje, acha aje, lete Debora hii kambi ya Yanga hii, lete Debora.
Bwana huyo ni mzee.